Kwa majina naitwa Kwagilwa Ruben Samtagwa Mamba Laigwana Nilongishu.
Na kukabidhi mradi wa maji nimeshautengeneza, miradi ya barabara nimeshautengeneza, lakini pia alisema, akazungumzia mradi mkubwa wa umeme, lakini pia alizungumzia mradi mkubwa wa bomba la mafuta, lakini pia alikuja kukukabidhi barabara hii ya kushuka kwa Madimbwala ikiwa inatifuliwa kwa lami. Sasa swali langu linakuja, tukiacha miradi yote ambaye alikukabidhi kijiti Omari Abdalla Kigoda, tunaomba tuambie wewe mwenyewe binafsi ndani ya miaka 5 ni mradi gani ulioubuni Handeni mjini? Asante.
Mdoe oye! Kuoga hadharani oye! Ukisimama hapa na kusema kwamba nilikabidhiwa miradi, hiyo ni ndoto ya mchana kweupe. Ningekabidhiwaje mradi wa maji ambao hata rais hajaja kuwekea jiwe la msingi? Sahau habari ya makabidhiano ya kitu ambacho hakikuwepo. Na taarifa tu niwape, mradi ule ulishindikana kufanyika miaka na miaka, miaka na miaka toka enzi za marehemu. Nini mradi ulishindikana kutekelezeka? Ni kwa sababu mradi ulitaka masharti mengi ya misamaha ya kodi, jambo ambalo serikali haikuwa radhi kwamba mabomba yanayoingizwa yasamehewe kodi, mishahara ya wafanyakazi wanaolipwa kutoka India wasamehewe kodi, kila kitu kinacholetwa kwa kutengeneza mradi kisamehewe. Serikali haikuwa tayari. Nimechaguliwa hapa 2020, nilipofika bungeni serikali ikanipanga kuwa mjumbe wa kamati ya bajeti. Mjumbe wa kamati ya bajeti ya nchi hii. Nimeupambania mradi huu ndani ya kamati ya bajeti na ikakubalika kusamehewa kwa kodi zote. Na hoja yangu ilikuwa ndogo tu, kama mnaweza kusamehe kodi kwenye pombe, kwa nini mnashindwa kusamehe kodi kwenye mabomba ya mradi wa Handeni? Nimejenga hoja na imekubalika, ndio maana mradi huu upo. Sahau habari ya makabidhiano ya kitu ambacho hakikuwepo.